Nikuaje nyie? Vipi? Bwana mmekuwa. Ndio bado mnarefuka tu.
Mimi naona kama mbabe.
Hivi yupo huyo?
Nimefurahisha sana.
Oya.
Vipi wewe kikoto dogo vipi?
Wewe. Mbona zingua huyo?
Siku zote hivi hivi.
Jamani, mbona tunaharibiana utaratibu? Eh?
Njoo bwana, siku zote
Sio tuje mnaharibiana utaratibu.
Sasa uone kama kuna wageni au?
Wageni wako wapi? Kama wageni hawazungumzi na kwenda na taratibu za sheria hapa zinavyoenda.
mbona ubadiliki bana siku zote bana? Sina kuja hapa kila siku jiba.
Wageni gani hao?
Ngoja kwanza yupo.
Nani?
Kodi moja kwa nini?
We yupo hayupo? Fata utaratibu, si ndio mambo yanavyoenda, eh?
Shika basi unachangia soda.
Sasa kumbe utaratibu mnaujua jamani, afu mnataka tuzungushane.
Utakunywa basi soda hiyo. Utakunywa soda bana hiyo.
Sipendi, mnaniumiza.
Hela hiyo.
Nimefanyaje?
Utakunywa soda hiyo.
Hela ngumu.
Huyu mwanangu anadharau sana, unajua mimi namwangalia sana huyu.
Tulie vizuri wiki 2.
Na sio kwamba mimi naziki na hii 500 yani.
Hela ngumu.
Wewe unajua mshahara wangu shilingi ngapi?
Utakunywa soda baadaye.
600,000.
Utakunywa soda.
Nitakunywa soda sawa, lakini sio kama naziki na hii 500 basi chukueni bwana. Nenda wewe, mimi nitakuwa na shida na hiyo hela.
Kaka mkubwa.
Tozi kwa
Oyo.
Shwari.
Ni mzuka.
Mzuka, mzuka.
kitu cha mwafu nini mwana?
Vipi, mbona umenichimbia mzee ma weekend maskani nini kama da? Sana tu, bata sana nauliza mwana Chris wapi? Nikampitia Eric nikasema mimi twende maskani nikajua mwana vipi? Mbona uko weekend home vipi?
Nimeamua tu leo kukaa home.
Hivi hivi.
Sikiza wewe. Toa ramani leo, toa kodi wapi mambo gani?
Leo sitoki, nipo tu.
Acha mambo yako.
Someka bwana.
Mambo ya kizee haya. Toa kodi wapi washikaji kibao tumefanya kupatika na watoto nini sana. Watu zimecheka leo.
Leo sitoki.
Umezingua sasa.
Unajua nini Eric? Naona anatukazia kama ana stress hivi.
Amezingua haya.
Naona akitulia kama vipi atatushtua tujibebe.
Poa, sio issue. Ila umezingua kishenzi.
Da.
Poa.
Babangu.
Ah, shikamoo.
Marahaba za saizi.
Nzuri kabisa.
Vipi? Mbona mpaka saizi?
Mama, mimi napenda kukaa hapa nyumbani.
Chris. Jumamosi. Tena ukizingatia mwanangu kuna kila kitu, usafiri nini. Basi unaamua tu kukaa mwenyewe tu nyumbani.
Ndio mama. Mimi napenda kukaa tu nyumbani. Nikikuona hivyo nafurahi sana. Unanifukuza.
Sikiliza. Yaani simaanishi hivyo. Lakini ngoja nikuulize kitu. Uko sawa?
Sawa kabisa mama.
Una amani?
Amani ipo.
Najisikia vizuri kama uko sawa. Kwa nini nasema hivyo?
Yeah.
Kwa sababu naamini kwamba vijana wengi siku kama hizi za leo huwa wanapenda sana kutoka. Ukizingatia mwanangu kila kitu unacho. Mimi sipendi, yani sipendi nikuone katika hali kama hiyo mwenyewe peke yako umetulia tu. Mimi najisikia vibaya babangu.
Usijali mama. Mimi nikikuona wewe nafurahi kabisa. Yaani nikuona unapita pita kwenye nyumba hivi nafurahi sana.
Kwa hiyo unajisikia furaha mamako akiwa anapita pita, si ndio?
Sana kabisa.
Haya mwanangu.
Haya mama.
Washikaji leo wapi leo?
Mimi nawasikiliza nyinyi tu. Yaani popote mtakaposema mimi anytime tunaibuka. Unajua?
Mimi ningetoka ila nimechoka sana.
Eh?
Maria, wewe lini umetoka? Kila siku kazi kazi. Twende bwana, tuenjoy. Si unajua?
Rose, wewe huyu mgeni kwako? Eh? Achana naye. Sisi club tunaenda kama kawaida. Tunajiachia kama kao, ushaelewa?
Yeah.
Na mpango mzima wa maPDG nini nini mabuzi kama kawaida tunabanjuka nao. Lakini wala kwa useme tunakutenga.
Mwambie mapema.
Maana sinamjua. Na sisi kwa kazini bibi usitujue. Tuko very busy man.
It's okay, my friends. Nyie nendeni tu, kaenjoyini. I'll be fine.
As usual.
Yeah.
Wewe utazeeka kabla sio siku zako, mimi nakwambia.
Shikamoo.
Marhaba. Faida mama. Yaani muda wote wewe ni mafaili ya kazi tu. Kazi na wewe, wewe na kazi. Huna hata muda wa kupumzika mwanangu. Kwa nini namna hiyo?
Mama, kila mtu ananilaumu mimi tu kuhusu kupenda kwangu kazi mama.
Sawa, lazima kulalamikie. Kwa sababu gani? Najua mwanangu, wakati wa kazi kweli fanya kazi. Lakini unapokuwa huna kazi za huko maofisini, basi unapumzika. Unakaa akili unajua inachoka kipindi kingine unakuwa unatakiwa utulie mwanangu. Tembee na wenzio, upoteze mawazo. Sasa hivi kila wakati mwanangu ni kazi tu, wakati akili yako yote ni huko. Hayo sio maisha mama.
Okay mama, fine. Nimekuelewa. Sasa tena jikoni nikakusaidia kupika.
Hapo kunifurahisha.
Ah. Mpira nimetoka nimeangalia tumeshafungwa, mimi nalala sasa hivi bwana. Poa basi kesho siku mwema. Ee Mungu, unipatie mwanamke aliye bora, kwa sababu umeandika kwenye vitabu vya dini, kwenye kitabu cha Biblia umeandika ni nani awezaye kumjua mwanamke mwema, kwa sababu kina chake ni kina kirefu kama kina cha marijani. Unipe au unifungue niweze kupata mwanamke atakayenipenda kwa dhati, kwa sababu wengi naokutana nao hawana upendo wa dhati. Na nakuomba unilinde na unisaidie katika mambo yangu yote ninayokuomba.
Ee Mwenyezi Mungu, ninakuja kwako, nakuja mbele yako Baba. Mungu wa amani, Bwana ulioko juu mbinguni. Ninakuomba Baba unipe mchumba mwema, bora. Ee Baba, tazama mwanao nimejitunza siku zote na nimekuwa nikifuata maadili yako Bwana. Ee Baba, naomba ukanionyeshe maono nikapate kupata mchumba bora Baba, na niwe kama rafiki yangu Ani na mchumba wake Peter. Asante.
Tayari chai.
Mama, sinywi chai, kuna watu na wao huko ofisini. Nawahi sana ofisini leo na haraka sana mama.
Hey. Lakini Chris, tambua kwamba hizo kampuni sisi zinakuhusu wewe mwenyewe. Hivi atakaye kufungia geti usiingie ndani ni nani? Hebu kunywa chai kwanza afu ndio uende.
Nitakunywa huko ofisini mama.
Chris.
Baba, chai tayari mzee mama. Chelewa kazini. Au acha kuchelewa. Basi kunywa kidogo tu mwanangu. Mami. Kweli mwanangu, chai iko tayari mezani mama.
Kwa ndo mpango mzima nao nakuwa na kazi nyingi.
Vijana wa siku hizi hampendi kazi.
Ah, sasa sisi wanao unaona. Kwa kidogo natupunguzia punguzia watu Eh?
Wana kwenye kazi hamna.
Kama juzi nilikuwa na file kama 5 hivi.
Kwenye kazi hamna wana.
Juzi.
Nimeaso kinoma yani ofisini huku huku kule.
Mimi leo yani
Mambo.
Safi.
Nilikuwa nataka nikushukuru siku ile ulinirudishia wallet yangu.
It's okay.
Okay, unaendelea wapi?
Home?
Lift basi tukupe.
No, I have my car.
Karibu, tunaweza kwenda tu hapo fasta fasta.
No.
Mrembo kama hivi ni vibuzi. We! Au mapeja mjini? Haya. Yaani wewe mbona sasa hivi unaendesha Vogue hizi X5 sijui X6, yani sana tu. Yaani wewe bwana wewe. Watu wengine uzuri mnapewa kutumia hamwezi, yani da. Yaani hapa ninapokuambia nishapigiwa simu. Naenda lunch kwani leo si shift yangu inaisha mchana? Au nimekosea maana na mimi nayo raha kuti zimechanganya. Eh? Mimi naongea na wewe. Sasa kama usiponijibu. Ah, mimi unanikera wewe. Yaani hapa ndo ninapomisi Rose sasa. Angekuwepo Rose hapa tungesapotiana, lakini wewe leo wewe mwenzangu hapana. Kwanza hapa naona unanichelewesha. Atakuja wewe mwenye shift yake atakuja kupanga. Mimi ngoja niende zangu. Sawa? Kwa heri.
Mistari mshandege kama ataruka kweli Joy? Joy. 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 What with the long face? Nini tatizo?
Yaani wewe acha tu.
Nini?
Yaani mimi kwa kweli Drake mimi simuelewi kabisa bosi wangu.
Kwa nini?
Yaani simuelewi anavyofanya vitu. Yaani mimi simuelewi sasa hivi.
Kakufanya nini?
Yaani leo alivyonifokea, alivyokuwa ananijibu. Wewe acha tu.
Au poa, nakuja sasa hivi.
Wewe unaongea sana na wewe. Ah, poa.
Nakuja.
Poa.
Ndo kazi yako kupiga story.
Hamna boss.
Nipelekee mswali. Unapafahamu? Pelekee.
Haina shida.
Uwe makini, kuna vitu vya thamani.
Sawa boss.
Cheka shogangu, yani nina furaha ile mbaya, sikwambie mtu. Yaani hapa nilikwambia yule babu wangu kanipigia simu. Sasa anataka tena tukakae hotelini wiki nzima. Sasa unajua mambo yake akisafiri akirudi anataka mimi tena ndo mke mdogo nika take place. Lakini sasa nashindwa. Hichi king'asti changu hichi Kiserengeti boy kinanibanaje shoga yangu? Ah. Yaani kwa kweli hapa amani sina. Hivi hebu angalia yule babu alivyonihudumia eh. Sasa hivi nina usafiri kutembelea mtoto wa kike. Eh? Benki na hela yangu ya kutosha. King'asti kaning'ang'ania eti gari anataka yeye ndo akae pale mbele. Front page. Kwenye front seat anataka akae yeye. Anafikiria eti gari nimenunua na hela za supermarket tangu lini ulishaona wapi? Ah. Mimi atanishinda kabisa nakwambia. Yaani hapa ananiambia unakuja huko bichi nipo kila kifaa kina wivu afu kunihudumia nihudumie. Mimi nashindwa kuelewa ujue.
Wewe unaongea tu, wewe sikumwacha.
Ah, hivyo unachezea hela. Hela na mapenzi unafikiri kipi kinakuja cha kwanza? Hela bibi eh. Kwani supermarket pale anatafuta nini? Si hela. Sasa babu kashanipa hela na hela kila kitu king'asi kwa kazi gani? Namngojea aje. Akifika hapa namdanganya danganya nacheza cheza naye. Kiingia tu kwenye gari nampa ukweli wake. Babu nimeshindwa. Eh. Na ninamwambia kabisa ile gari ujue kanunua mwanaume mwenzio. So unakaa tu mbele hapa unashikilia usukani unafikiria kwako. Nimechoka mimi. Sasa wewe naye nikwambia unipe ushauri wewe mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe hapo ulipo ushajiishia. Utanishauri kitu gani?
Sasa mimi nitachangia nini? Mimi nayo mambo wapi na wapi jamani.
Sasa ni kwani wewe unataka kuwa sister? Eh? Mas.
Kuelewa ujue shoga yangu.
Mom.
Safi.
Mambo baby.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Poa, umependeza. Umependeza sana.
Nashukuru.
Naomba tuongee. Naomba tuongee mara moja.
Nakuja.
Ah. Nipe na kofi yako. Ndio tuongee.
Umeona? Yale yale.
Poa.
Ni mzuri. Niambie jina gani? Mm? Mm?
Kaka umekuja kunichokoza.
Hapana, mimi nimetoka kwetu nakuja kukaa na wewe. Ndio ujue yani kuna ujumbe muhimu nataka nikupe. Sija tu bure hapa.
Sasa ukiwakuta watu wako busy, hujui wanakaa labda wanasubiri nini au unafanya nini, unaomba kukaa kweli?
Si nimeomba, kuomba sio tatizo. Tatizo ningekuja nikalazimisha, lakini nimeomba. Naomba kukaa. Umeniruhusu.
Basi kaa usiongee.
Ah. Ndiyo itakuwa kazi. Kuna mtu ashakwambia ni mzuri sana?
Mamangu.
Mm. Una mchumba?
We kaka.
Mm.
Usimuombe kukaa, umeomba kuuliza maswali.
Mm. Nitakaa tu bila kuongea.
Mbona tunaulizana maswali kama hapa mahakamani?
Sasa dadangu, mimi nimetoka kote huko nimekuja kwako wewe. Umenivutia ndio maana nikaja hapa. Sina nia mbaya na wewe. Kwa hiyo vitu vyote nimeviacha, nimeomba ukae na wewe hapa kweli nisiongee kuhusu. Unanionea kweli hivyo dadangu? Una mchumba?
Sina mchumba, nina mume.
Ah. Kwa nitakuwa nimechelewa au nimewaiwa. Unaitwa nani? Mm. Nifikia dadangu nikija kukaa hapo utaniuliza hata kakaangu naitwa nani? Eh? Mm? Si unajua siku zote nasema ladies first. Si nikuuliza unaitwa nani? Mm? Jina lako ulijua mpaka unaangalia kwenye simu?
Hey, we kaka.
Naam.
Kwani vipi?
Poa. Mm.
Umeniomba kukaa, hujaniomba kuongea unajua? Wewe hujaniomba kuniuliza maswali.
Basi.
Sipendi we kaa.
Marahaba za asubuhi.
Naomba ninyoshe.
Chris,
Sama.
sio kwamba nimeshindwa kunyoosha au labda nimechoka kufua, lakini kwa mila zetu na desturi za Kiafrika hususan wa Tanzania, kuna muda wa kumfulia mtoto na kumnyoshea, haswa kwa mtoto wa kiume. Labda tu niseme kwamba muda umefika wewe kuoa sasa.
Mm. Kama mimi nakwambia kunyosha unaniambia kuoa, maana vitu viwili tofauti.
Mimi nafikiri nikiongea hivyo yani unatambua kabisa naongea hivyo ninamaanisha nini. Narudia tena, sio kwamba nimeshindwa kufua na kunyoosha, lakini muda umeshafika babangu. Hebu oa kwanza, ili apatikane huyu mama aweze kunisaidia hizi kazi.
Tutatafuta basi msichana wa kazi.
Please, acha ujinga huo.
Mm?
Acha ujinga huo. Nahitaji kuwa na mke, nahitaji kuitwa bibi mimi. Umri umeshafika tayari.
Na kwanza leo mimi nitakuwa nakuita bibi.
Hii ndio ya mwisho leo. Basi. Hapo utakuwa umeelewa kama namaanisha nini. Leo mwisho wangu wa kufua na kunyoosha, mwisho wangu ni leo. Chris.
Kwa cha kwetu hivi. Unajua kukaa hivi mwenyewe inaweza akakurupuka nyoka kwenye mti huko, nani atakusaidia?
Sitaki hata wa msaada.
Ah.
Unajua hata umepata bahati sana kuweza kuzungumza na mimi kwa sababu nawachukia sana wanaume. Yaani ninawachukia. Sina hata mpango wa kuwapenda.
Kwa nini?
Nawachukia kupita kiasi.
Wanaume wamekosea nini mpaka wachukie kiasi hicho?
Unajua nilikuwa na rafiki yangu kipenzi sana. Alimpenda boyfriend wake kuliko hata mzazi wake aliyemzaa anaitwa Saadi. Lakini yule boyfriend wake alichomfanya, na ndo mpaka mimi amenifanya mpaka mimi na sasa hivi sipendi wanaume. Sitopenda wala sifikiri kuwapenda.
Sasa kuna msemo unasema siku hizi lakini kwamba samaki mmoja akioza mtoe yule aliyeoza tu, hao wengine wako safi.
Sawa, hivyo hivyo unavyofikiria wewe, lakini siwapendi. Unalazimisha mimi kuwapenda wanaume?
Nikupe mfano mmoja. Una ile bando ya milioni 1, 10,000 moja imechanika, utatupa bando yote?
Nasema milioni 1 ni tofauti na nyie wanaume nyie. Milioni 1 ni tofauti kabisa na nyie. Oh, huwezi kujifananisha nyie wanaume, huwezi kujifananisha na milioni 1 kabisa.
Nachotaka kumaanisha kwamba yule mwanaume aliyemtenda mpenzi wake na mimi ni tofauti, ndio nachotaka kumaanisha.
Moja peke yako wewe.
Maria,
Unaanza kuwa chizi ni mapenzi.
Maria apokee simu.
Sana unalia.
Niko serious.
Unaanza kuwa teja mshikaji wangu.
Niko serious. Chukua simu mwenyewe, jaribu hapo uone kama anapatikana. Umeona? Hivi Maria kweli ni mtu wa kunizimia kweli mimi simu?
Halo. Halo? Halo, Dr. Victor. Mimi ni Eric rafiki Chris. Naomba uje nyumbani hapa haraka, matatizo kwa kina Chris.
Mama! Mama!
Wake watu ndio wazuri.
Kiti. Kiti. Hapa sasa kionekani. Fasta fasta basi tumalize. Leo turudi mapema. Moja peke yako wewe.
Maria.
Unaanza kuwa chizi ni mapenzi.
Maria apokei simu.
Sana unalia.
Niko serious.
Unaanza kuwa teja mshikaji wangu.
Niko serious. Chukua simu mwenyewe jaribu hapo uone kama anapatikana. Umeona? Hivi Maria kweli ni mtu wa kunizimia kweli mimi simu?
Mama! Mama! Hello? Hello, Dr. Victor. Mimi ni Eric rafiki Chris. Naomba uje nyumbani hapa haraka, kuna matatizo kwa kina Chris. Mama!
Nisaidie kuvuta shuka kidogo huko. Okay.
Labda dokta, ni kitu gani umegundua kwa mwanangu? Nini kinachomsumbua?
Okay. Mama, kwa sasa hivi naweza kusema kijana wako amepata mshtuko na ndio imepelekea kuwa katika hali hii. Ila empata kuketi tuzungumze kidogo. Ni hivi mama, tatizo hili unaweza ukasema ni dogo kwa upande mwingine, ila kwa upande mwingine pia ni kubwa, kwa sababu inaweza ikapelekea hali kuwa mbaya zaidi. Ni hivi, huyu kijana anaonekana na msongo wa mawazo kwa kiasi kikubwa sana, na ndio maana inamsababisha apate high blood pressure. Kwa hiyo ingekuwa vizuri zaidi ukamtafuta professional kwenye kumshauri, kwa sababu anaonekana na msongo wa mawazo ndio inapelekea kupata high blood pressure. Kwa hiyo ukifanya hivi inaweza kumsaidia, kwa sababu huwezi kwenda hospitali ukaomba dawa eti naomba dawa ya kuondoa mawazo. Hakuna dawa ya mawazo zaidi ya ushauri. Kwenye kumsaidia zaidi, nafikiri inabidi awe anapata ya time ya kutosha, kuwa anajichanganya na marafiki zake kama hivyo wewe mnakuwa mnapiga stories na nini, ili kumtoa katika hii hali ambayo anayo na asiweze kukumbuka ile ambayo inamsababisha kuwa na pressure kama hivi. Kwa hiyo hii itakuwa ni tiba mbadala pia.
Na labda kama nitakuwa nimetekeleza hayo ambayo unaniambia, mtoto wangu anaweza kurudi katika hali yake ya kawaida.
Exactly mama. Yaani utashangaa mwenyewe.
Dokta, mimi nashukuru kwa ushauri wako
Usiwaze.
na nitajitahidi kuzingatia ambayo umeniambia.
Mungu atakubariki mama.
Amina. Asante sana dokta.
Okay, basi sina budi kusema kwaheri.
Dokta, nakushukuru.
Mungu atawabariki.
Nakushukuru sana kwa msaada wako.
Nashukuru sana mimi pia.
Karibu tena.
Ay, labda nikuage mama, nikuache na mgonjwa. Mwambie kwa salama.
Shukrani sana.
Okay mama. Haya.
Haya dokta.
Okay, ila msisahau kumpa maji ya kutosha mara kwa mara na exercise like that.
Aha.
Nashukuru sana dokta. Haya.
Chris. Chris. Unajisikiaje sasa hivi?
Maria.
Chris.
Napenda kwa Maria.
Pumzika kwanza kidogo upate nguvu.
Chris.
Chris. Pumzika kwanza upate nguvu kidogo.
Hodi. Hodi tafadhali.
Karibu.
Asante sana. Asante sana.
Karibu.
Asante sana. Habari za hapa?
Nzuri, habari yako?
Salama.
Huyu dokta, sawa?
Ndio mimi nimekuja kuona mgonjwa.
Nashukuru. Karibu.
Asante sana mama, asante.
Mungu wangu. Nilikuwa nakusubiria kwa
Hello Chris. Jina langu naitwa Sarah. Nilipata maelezo kutoka kwa daktari ambao ulikwenda kumuona na nimepitia katika your whole records kwenye ile file kuangalia ni nini hasa kilikuwa kinakusibu ama ulikuwa na kitu gani. Lakini to my experience na vipimo ambavyo nimeshirikiana na wenzangu madaktari wengine kunisaidia na kujua matatizo nini, baada ya kupata habari kamili, kiukweli kwamba you don't have any problems at all in medical terms. That means that kuna vitu ambavyo vinakusibu, una matatizo yako ambapo probably labda una matatizo ya kibiashara au pengine una matatizo ya relationship au pengine mambo ya kifamilia. Sasa ni wewe tu ambaye unaweza ukanieleza mimi kusudi nielewe, nione from there nitaanza kukusaidia kivipi ama tutakwenda kiasi gani kuona kwamba tutasaidiana vipi. Sasa it's only you ambapo ukiniambia ukweli mimi nitajua jinsi ya kukusaidia zaidi, just for a start from there.
Yaani sijui niseme vipi, lakini naweza kusema usiombe ukapenda ambapo upendwi.
Okay, so to my experience, my best of my knowledge, that means you're talking about relationship. Are you in a relationship?
Siwezi kusema niko kwenye relationship, lakini naweza kusema I'm trying to give someone my love, but she's not giving me back her love. So that's not a relationship.
Okay, lakini that means kwamba kuna uhusiano kati ya wewe na mtu mwingine na wewe mwenyewe ambaye alikuwa ni mwanamke, kwa sababu umeongea something dealing with love. Kwa hiyo I do believe kwamba lazima itakuwa kwenye, not, siwezi kusema lazima sana, lakini kwamba utakuwa kwenye relationship. That's the way naweza nikai frame the whole picture. Sasa to my only advice, kwa sababu hii kazi ambayo nimefanya nimeshafanya for many many years and I've come across so many problems like exactly what you really do have. And to be honest with you, by you sleeping here, you are making the situation more worse. I do believe you've got your only responsibilities, una kazi zako zingine za kufanya na biashara zako zinakwenda. Kwa hiyo kuwa kitandani hapa wewe haitakusaidia. And my suggestion to you, I will strongly advise you go and face up this girl ambapo you're so much interested na yeye. You try to talk to her about this problem, and then from there we'll continue. Okay, Kristen, time is really running out, so this is my card. I'm available in the country at the moment. You can call me at any time. Please just think about that. When you have anything, just give me a call at any time, and please feel free. But for now, you're a man. Come on, get out and just got lots to do in this country.
Wewe Eric.
Yeah.
Hebu ngoja kwanza. Ngoja kwanza, hebu nisikilize ninachokiongea. Unampeleka wapi hali unajua kama wewe mwenzio anaumwa?
Aenda kumwona Maria mama.
Anaenda kuimaria katika hali kama hiyo, lakini jamani.
Mama niko naye atarudi salama tu.
We Chris wewe.
Mama nitakuja naye kwa mimi.
Chris!
Karibuni wakina baba. Karibuni sana.
Asante mama. Shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Salama. Mama mimi naitwa Eric na huyu rafiki yangu anaitwa Chris.
Ndio. Oh, sawa, vizuri sana. Nafurahi kuwafahamu.
Sisi pia mama.
Mimi ni Mama Maria.
Ya.
Najua mnanifahamu kwa sababu mmefika wenyewe mpaka hapa ndani labda.
Sawa sawa mama.
Karibuni sana na baba.
Asante sana. Kuna tatizo kidogo ambalo rafiki yangu Chris yuko nalo, na ndio maana tumekuja hapa ili aweze kuelezea.
Ndio.
Nafikiri atakuelezea zaidi mwenyewe. Chris.
Mbona anaonekana hayuko sawa?
Ya, hayuko sawa, ndio maana nasema mwenyewe atakuelezea kile ambacho kinamsumbua.
Sawa.
Chris, ongea na mama.
Eh, baba.
Mimi naitwa Chris.
Ndio.
Nilikuwa nataka nikuombe kitu.
Mbona unapiga magoti baba? Eh?
Nilikuwa
Chris, sema msikilize tu.
Sawa.
mimi nampenda sana Maria.
Eh?
Nampenda sana Maria. Na ndio maana niko hivi. Kutoka nyumbani naumwa.
Ndio.
Lakini nimesema nije na hali hii kwa sababu ya Maria. Nampenda sana. Na sina nia mbaya. Wala sina nia yoyote potofu ya kuwa na yeye. Mimi nampenda kwa dhati. Tumeanzisha naye uhusiano kama wiki hivi au wiki mbili. Anakuwa yeye leo yuko hivi, kesho yuko hivi, kesho yuko hivi. Yaani anakuwa ananiumiza sana. Ndio maana na mimi niko katika hali hii.
Sawa. Lakini desturi zetu si ungetuma mtu kuliko kuja wewe mwenyewe.
Ni kweli mama, lakini kutokana na hali ambayo alikuwa nayo, kwa sababu hali ilikuwa ni mbaya zaidi, alikuwa ni mgonjwa ambaye hata hajiwezi. Daktari kaja kwa, lakini hakuwa na msaada. Kwa the only option ikawa ni kuja naye mwenyewe aje kuzungumza naye, japo inaweza kusaidia akawa katika hali nzuri. Alafu hizo procedures zingine zitafuatia baada ya mambo kidogo yakawa yamekaa sawa. Naomba msaidie tu maana hali inasumbua hata nyumbani kwa napata kitu kabisa.
Mama, mimi nilikuwa nakuomba uongee naye.
Sije kuwa vijana nyie utapeli wenu huko, mmeamua tu kuja hapa kunifanyia mambo yenu, mmeamua huko mmeyapanga panga.
Hapana.
Hapana mama, ndio maana nimekuja mpaka hapa na hali hii. Nimeamua nije hapa nikuface wewe mama yake.
Yeah. Naomba tumsaidie mama japo.
Sawa. Nimekuelewa. Kwa maana hiyo, yani uko tayari kuwa naye kama mke na mume?
Ndio mama.
Eh?
Ndio maana mama tumekuja kwako hapa.
Uhakika kabisa na sio kumchezea.
Hapana mama, nia yangu sio mbaya.
Sawa, kama ni hivyo nimekuelewa mwanangu. Basi nyanyuka upumzike ukae hapo.
Chris ndio tena.
Msaidie.
Taratibu.
Pole sana babangu.
Mambo.
Karibu. Mambo.
Mambo dada. Mzima.
Karibu.
Umekaa dada yangu umesimama? Umekaa? Ah, unatisha.
Kuna vituko eh.
Si Maria nimemkuta?
Maria, hivi Maria yuko wapi? Ofisini. Atakuwa yuko ofisini.
Yupo?
Eh.
Basi naomba uniitie.
Haya, hamna tatizo.
Sawa.
Habari yako?
Mama.
Salama.
Mzima.
Karibu.
Kwa na shida nawe kidogo, tunaweza tukaongea.
No, nipo kazini.
Naomba dakika 5 zako tu.
No. Dakika zangu ni chache kwako, lakini kwangu ni nyingi. Nipo kazini. Tafute baadaye.
Huwezi ukapata hasara kwa kunipa dakika 5.
Unganishe pamoja.
Hello.
Hey, kazishtukia. Mbona imekuja na modi nyingi? Mwenzangu, hebu njoo njoo tufanye kazi. Naomba peni na calculator. Peni na calculator.
Kaka, inakuwaje? Mbona fasta fasta hivi kaka?
Ha?
Nakupata naona bora.
Ah.
Ah, kaka, mkutano wa leo uko poa sana.
Mm. Mm.
Na tena hasa pale ulipotoa ile point ya kukopesha wafanyakazi magari.
Mm.
Ah, yaani pale chini kila mtu ile happy, unajua ni ile furaha kishenzi. Hongera sana kaka.
Hamna. Hiyo motisha tu.
Yeah.
Mm.
Ila wakati tunaongea yani kama haukuwa poa hivi. Is there any problem labda?
Hamna tatizo lolote, uchovu tu.
Oh. Anyway, sasa muda wa lunch twende tukapate basi kama vipi?
Mm.
Eh, au?
Ah, mimi leo lunch leo.
Kwa nini?
Sidhani. Leo na date na my honey.
Date?
Yeah.
Eh? Haya bwana wenye nao.
Mm.
Ila leo si ndo first lunch yenu nyinyi?
Ndio maana nikasema date.
Haya bwana kaka, kila la heri.
Ah.
Poa poa.
Asante.
Ila karudi nitakucheki basi nikirudi, au sio?
Hamna shida.
Poa poa na.
Leo hatushuki jamani. Eh? Chris. Hebu acha vituko bwana, twende ndani, twende, twende, twende baba. Twende. Zima basi twende. Na shuka. Leo mna mbwembwe. Kazi kweli kweli. Wewe una nini lakini? Au ndo njaa? Mama hebu mwekee magimbi huyu.
Chris. Una nini babangu?
Kuna mtu ameniuzi.
Yaani Chris mwanangu, kuudhiwa na mtu mpaka umsahau mama kumsalimia. Kweli?
Shikamoo mama.
Mpaka nikuombe babangu.
Naomba unisamehe. Kwa hiyo
Pole, marhaba.
unisamehe.
Nakusamehe mwanangu.
Kweli mapenzi yanaiba mapenzi, mapenzi yanaiba mapenzi. Mbona umekaa zezeta? Baba begi utajibeba mwaka huu. Maria chombo. Maria chombo, yani mwenye namsamkiaga nikimfunguliaga geti kwa pale kati nikimuona yani. Oh, koti za saizi, mambo vipi? Nikumisi, kumbe upo hivyo. Mimi sasa nazo kitu kimoja. Nakwambia mimi chombo, mimi Muislamu. Sema ndo vile tu mimi najua Maria ananipenda for real, ni Maria ananipenda nini, ampendi Chris, yani hapa mimi najuaga hata Kikoti. Sema ndo vile tu anashindwa kuniambia nini. Awe wazi tu, mbona mambo ya kawaida, mbona Kikoti nimekupenda. Kikoti mimi ndo nini fresh. Nini naacha kazi ya. Kuacha kazi na Kikoti na mimi mawazo yangu, sijui nitakula polisi. I said. So nahisi hiyo itakuwa ni fursa. Kumbe naongea peke yangu hapa. Kikoti naye na mambo.
Mambo Maria.
Oh.
Asante. Chris ameniagiza nije kuchukua tutoke siku leo.
Me?
Yeah, Maria.
Okay. Tutoke out.
Yeah.
Chris amekuagiza uje unichukue mimi tutoke out.
Chris ndiye ameniagiza hivi, sasa sijui ninyi wenyewe kama mliongea nini.
For what? Mimi niko kazini ukuja kunichukua tutoke out. Ameanzaje? Amesikia mimi sina kazi?
Yeye hakujua kama hauna kazi ndio maana akanituma nije kukuchukua.
Basi wewe uliotumwa na yeye aliyekutuma hamna akili. Mnatakiwa muangalie kwanza na mtu mwenyewe mnayekuja kunifuata kwa ajili ya huo upuuzi wenu. Mimi huwezi kunifuata tu kuniambia tutoke. For what? Na mimi niko kazini.
Sasa ambaye hana akili sio mimi, ni yeye Chris aliyenituma. Sasa mimi pia nafuata maelekezo aliyonipatia Chris. Sasa unavyoongea hivyo unakuwa unakosea. Chris ndiye ambaye hana akili na si mimi.
Fine. Nimeupata ujumbe wako.
Yeah.
Just leave.
So, tunatoka wote. Fine. Siku njema. Ukoaje mwanangu?
Mbona hujaja na Maria?
Maria kagoma mwanangu. Nimejaribu kumconvince shenzi kagoma.
Kagoma?
Yaani bado nusu tugombane. Chris? Chris?
Yaani mimi Maria simuelewi kabisa.
Unaposema umuelewi unamaanisha nini? Hebu fafanua kwanza. Sikiliza Chris, nikwambie. Tambua wewe ni mtoto wangu. Mtoto wangu niliyekuzaa. Alafu napenda nikufahamishe kwamba ingekuwa vizuri endapo kwamba nikiongea kitu ukifanyie kazi. Hivi tutakuwa tufanye kazi humo ndani? Kila siku tutakuwa tunakaa vikao kumzungumzia Maria, Maria, Maria kila siku. Chris, unashindwa kufanya kazi sasa hivi. Unashindwa kupanga lolote sasa hivi. Alafu tambua kwamba mapenzi usipoangalia yanaathiri kiakili. Achilia hivyo. Wengi walikufa kwa sababu ya mapenzi. Wapi unakoelekea wewe? Wapi Chris?
Sasa mama, wewe unataka mimi nisubirie mpaka lini? Umri wenyewe unaenda.
Mimi napenda sana mwanangu ufunge ndoa. Sana tu. Na mimi natamani siku moja niitwe bibi. Lakini sio kwa mwelekeo huo. Hebu angalia jinsi gani unavyomhangaikia ubinti. Na mpaka leo amekupa jibu gani? Niambie. Labda nikuulize kitu tu mwanangu. Unataka kuniambia kwamba katika hii nchi yetu hii hakuna binti mzuri zaidi ya Maria?
Yaani I wish mama, yani wewe ndio ungekuwa uko ndani yangu. Ndio ungejua yani mimi najisikia vipi na Maria.
Natambua mwanangu jinsi gani unavyonipenda. Sio kama sijui. Lakini ikiwa kila siku namhangaikia na hajakupa jibu lenye msingi, unafikia mwisho wa siku utaamua nini? Au mwisho wa siku ufanyeje? Labda niseme kwamba maisha yenu vijana wa sasa na sisi enzi zile kuna utofauti mkubwa sana. Vijana wa sasa nimewasoma kwamba wao wakiongea la kwao basi muda huo wapate jibu. Na ndio maana unakuja kuona kwamba ndoa nyingi za sasa hivi hazidumu. Tofauti na sisi kipindi kile. Kama unataka mwanamke hasa ufunge naye ndoa. Nakumbuka mimi babako alivyonihangaikia sana zaidi ya sana. Angekuwa mtu mwingine angekata tamaa na mwisho wa siku hata wewe nisingekuwa nawe pamoja hapa leo. Lakini karibu. Karibu.
Odi kwa ndani.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Habari za hapo?
Nzuri tu. Karibu.
Haya, nishakaribia. Asante sana. Vipi Chris, ujambo?
Jambo mama, shikamoo.
Na habari za siku mbili tatu.
Mungu anasaidia.
Asante. Naona mpo.
Tu.
Mama, uliongea na Maria?
Nimeongea naye mwanangu Chris, lakini
Lakini nini mama?
sijui nikwambie nini, kwa sababu nimeongea tena vya kutosha, lakini sijapata jibu lolote lile zaidi ya kuniambia subiri mama. Chris, Chris, Chris baba. Chris, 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 Chris mwanangu, amka baba. Chris. Tena baba Chris. Chris, fanya haraka.
Amka mwanangu.
Mambo dada.
Salama.
Mzima.
Mzima, natumai ulikuja Nimeulizia pia leo hayupo.
Najua hayupo. Kilichonileta hapa ni wewe.
Eh?
Eh?
Mimi?
Ndio. Nitaka kuongea na wewe kidogo.
Sawa, tuongee.
Sogea huko tuongee pembeni mpaka wao nataka na dada asikie.
Hamna.
Eh? Dada yangu sio mtu amekutenga eh? Eh.
Najua uko kazini.
Haya. Sasa nilikuwa nataka nikuulize kitu kuhusu Ana. Kitu kubwa nataka kujua kwa sababu nimekuona ni rafiki yake wa karibu. Nataka kujua ana jamaa au hana? Mimi ni rafiki yake. Nadhani unanifahamu.
Unajua nini? Kweli Maria ni rafiki yangu, tena wa muda mrefu sana. Lakini hata siku moja sijawahi kumsikia akizungumzia habari za kuwa na rafiki wa kiume. Sijawahi kumsikia. Ndio maana nashangaa ulivyoniambia kwamba eti wewe ni rafiki yake, yani hongera kwanza, maana namjua rafiki yangu.
Asante. Kweli? Au kuna vitu unamfichia?
Eh. Hapana, hapana, hamna.
Unajua kuna msemo unasema Waarabu wa Pemba wanajiona kwa vilemba.
Ah, hamna. Sio kwa Maria.
Kweli?
Maria wanamuita kisiki cha mpingo.
Okay.
Mm.
Okay. Unajua kuna vitu ambavyo nilikuwa sielewi elewi.
Mm.
Ndio maana nikaamua nije nikuulize wewe kwa sababu najua wewe ni rafiki yake wa karibu.
Mm. Nikuulize swali. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba yani wewe na Maria ni
Ni.
yani wapenzi tayari au bado?
Siwezi kusema tayari lakini yani majibu unayopata sio mabaya sana.
Ah.
Ni mazuri kabisa.
Kwa sababu unajua nini? Maria bado old fashion sana. Yaani ukimlinganisha Maria na mimi yani siko tofauti sana yani.
Okay.
Maria bado mshamba. Eh, yani kuna vitu vingi havijui.
Ah. Sababu yani ushamba huo unaongelea mimi ndio naoupenda sasa. Yaani nimempendea ushamba wake.
Eh. Ndo hayupo sasa.
Ayubu. Haya, asante. Nafurahi kwa kuniambia ukweli. Haya, kweli.
Shoga pole.
Vipi hali ya Chris inaendeleaje? Manake nimekaa nyumbani kwa kweli. Nilikuwa namfikiria sana tangu siku zile alipopoteza fahamu. Kwa kweli amenichanganya, nimekosa raha sana. Nimesema leo ngoja nimuone hali yake ikoje kwa sasa.
Kwa sasa hali yake sio mbaya kwa sababu hata majukumu yake yanaendelea vizuri.
Oh, sasa.
Na labda tu nikufahamisha kwamba Chris kuanguka kwa siku ile sio mara ya kwanza, ilikuwa mara ya pili.
Eh,
Kwa kweli inaninyima raha ukizingatia Chris ndo mtoto pekee nilokuwa naye. Yaani inaniathiri kwa kiasi kikubwa sana. Sasa sijui mwanangu atagumbuka vipi. Na ukiangalia sio kama ana ugonjwa, lakini ni ugonjwa kwa sababu ni kitu ambacho kinamsababisha ashindwe hata kufanya kazi zake vizuri.
ni kweli niliona hilo tatizo, lakini sasa hivi ondoa wasiwasi kabisa. Tangu nilivyokuta ile hali ya Chris iliniuma, na wakati huo nilikuwa nimeshaongea naye akawa hana majibu mazuri, lakini kwa sasa amenisikiliza na amenielewa vya kutosha sana. Na hata hivyo amesema mimi kwa sasa mama, niko pamoja na Chris. Nimemwambia kabisa, wewe ni mtu mzima na una akili timamu, hebu angalia kwanza mwenzako anavyokupenda. Eh? Wewe unamwacha njia panda kwa sababu gani? Au unatafuta viruka njia njiani waje wakupate, uanze kupata matatizo ujutie tena, kwa nini nilimwacha Chris? Na kweli amenielewa. Kasema yuko pamoja na Chris na atakuja, sio muda mrefu atakuja, ataongea naye mwenyewe, hamna tatizo lolote. Nimeshamaliza mama Chris, wala usiwe na wasiwasi.
Nafurahi kusikia hivyo kwa sababu kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza ni kwamba mtoto wangu.
Ndio
Unajua unapompenda mwenzako alafu tena usipate jibu lenye muafaka inasumbua.
sana.
Alafu Chris hana utundu huo.
Namfahamu mwanangu jinsi gani alivyo.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa ilikuwa inanikosesha sana raha.
Kuwa na amani.
Nakupongeza kwa jitihada ambazo umezionyesha.
Kuwa na amani kabisa. Hata mimi ni mzazi na sio kwamba eti kwa sababu ni wewe ni mtoto wako tu mmoja, hata ungekuwa nao 10, apate matatizo kama haya, lazima roho itauma sana.
Lakini naona wenye 10 kama wana afadhali.
Ah, wapi? Mtoto ni mtoto bwana.
Zangu. Haya, huyu shosti anavyosema yeye kila siku yeye ndo kama Bikira Maria yani. Yaani sijui anataka kwenda kusomea usista sijui ndo nini, inakuwaje tena leo mambo kama haya yanajitokeza shoga yangu?
Kwani hujui kama ana bwana?
Shoga yangu itajulia wapi na yeye anajifanya kila siku yeye ndo mstaarabu wa dunia. Nimeshangaa kumwona huyo kijana kaja hapa. Hivi ina maana kipindi chote kaka anakuja kumuulizia hapa kumbe anamtaka?
Ndio.
Jamani, lakini bahati zingine mbona si hatuzipati jamani? Yaani kwa mfano mimi bwana kama yule angenifuata mimi yani.
Upele unakuta asiyojua kumkuna shosti wewe.
Na kweli shoga yangu. Yaani ndio nakwambia yani pale kipele kimepata mkunaji ningempata mimi yule bwana.
Wewe.
Kwanza unamwona alivyokuwa handsome. Kijana anavutia, eh? Yaani anaita.
Alafu inaelekea kwa mambo safi.
Asiwe mambo safi tena, anapakigi usafiri wake pale nje. Simu anaitumia umeiona?
Sijaiona.
Hatari. Sasa mimi nashinda kumuelewa hivi Maria anataka nini lakini, eh? Hey, mimi yule bwana ningempata shoga yangu.
Unaonaje tukimshauri?
Huyo mwenzangu kaka atasaga mguu hapa mpaka kiatu kiishe. Atalijua Juni Julai mwaka huu. Yule anajifanya machino, mimi mwanaume unajua bongo mambo hayo hamna bibi eh. Atakufa na njaa huyu, tutakuja kumsaidia barabarani, wewe subiri. Kaka mzuri vile. Sijui casting shoga yangu. Au nguo zake.
Naona yule kachanganya, hata sio Mtanzania.
Unaonaje mimi nikimchenjia motion?
Shoga nakuaminia. Lakini yule si rafiki yetu.
Ushoga kwenye mambo ya hela na mambo mazuri kama haya mwenzangu hata hamna. Ndugu yangu mimi yule. Bwana yule anaita namna ile. Pesa iko nje nje uniambie ndugu yangu. Mbona yeye atuingizi sisi tukakaa kwenye AC kule ndani kwenye viti kama kweli ndugu yetu? Mbona yeye anaenda kukaa ndani anakaa oh kompyuta sijui nani. Sisi kazi kupanga panga chocolate tu hapa na majuisi.
Tuvumilie shoga, labda utapata wa kwako.
Mwenzangu utaishia na kibabu. Maana mimi nataka mtu mwenye hela. Ushanielewa? Sasa hao wenye hela ni wababu.
Huwezi.
Sio kitaka kijana mzuri kama huyu shoga yangu. Afu ana hela kiasi hicho mimi nimwachie apite moja kwa moja.
Sasa shoga, kama hakupendi itakuwaje?
Ndio atanipenda utaona mbwembwe zangu mwenyewe utakubali na show.
Aya, mimi nakuachia hiyo kazi, nakuaminia.
Na ana bahati tangia siku ile ya kwanza mimi sikujua, ningejua. Ala, saizi mbona anatangaza ndoa?
Lakini shoga nakuaminia, wewe unayaweza.
Chezea. Habari ndio hiyo.
Haya.
Mama Maria alikuja hapa. Umenielewa? Mama Maria alikuja. Jambo la kwanza amekuja kwa ajili ya kukuona kutokana na afya yako unavyoendelea. La pili kaja na taarifa nzuri zinazokuhusu wewe. Kuhusu mahusiano yako wewe na Maria. Unanielewa lakini nikiongea? Mama Maria amekuja kwanza kuangalia kuhusu afya yako, na lingine amesema kwamba amekaa na mtoto wake akawa anamuulizia kuhusu uhusiano wako kati yako wewe na Maria. Jibu la Maria akasema kwamba nampenda sana Chris, ila nilikuwa nafanya hayo kwa mawili. Jambo la kwanza nilikuwa nachunguza maisha yake jinsi gani alivyo, la pili kutokana na kazi ilivyokuwa inambana. Sijui umenielewa sijui. Kwa hiyo taarifa ninazokupa ni kwamba Maria hana wasiwasi na wewe na anakuhitaji na anakupenda, na maanisha hivyo.
Mama, mama naomba siku hizi usanii. Yaani unaniambia hivyo ili nikae. Eh?
Chris, ngoja nikwambie kitu, nishawahi kukutania hata siku moja. Ngoja kwanza nikuulize, nishawahi kukwambia hicho kitu?
Mama kweli?
Siwezi kukutania, kwa nini
Kweli kabisa. Ah, mama. Apia. Hapa hapa nisikie.
Lakini sio vizuri kutaja jina la Mungu bure, lakini ngoja niseme Mungu vile. Kweli Mama Maria alikuja kuniambia hicho kitu.
Kweli mama? Aha.
Aya, niambie mwanangu, unakula chakula gani?
Acha tu sasa hivi mimi niende huko kwa kina Maria.
Simaanishi hivyo. Nahitaji kwanza ule alafu mambo mengine yatafuata.
Au mama unanidanganya?
No, kweli.
Ah. Nitakula chochote.
Kwa hiyo nikuandalie chochote chakula mwanangu.
Chochote nitakula.
Nashukuru sijali. Nakuandalia.
Bila shaka mpenzi wa movie za Bongo utakuwa umejifunza mengi kutokana na hii sinema ya Love from Heaven. Sinema hii imekufumbua macho na umeona kabisa kwamba katika mapenzi tunamhitaji Mungu sana, na ndio maana unamwona Maria na Chris wamecheza husika ambao wamekufunza mengi katika mapenzi. Hivyo basi jiangalie na wewe pia na uangalie unamhusisha vipi Mungu katika maisha yako. Mpaka next time, ni mimi Ana Maria kutoka AM's Production. Kwa maoni yako utaipata namba yangu mwisho wa filamu.